Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 36 la wananchi wa Makete lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara inaendelea na kampeni ya upandaji miti rafiki wa maji kwenye vyanzo vya maji ili kuboresha uhifadhi wa vyanzo vya maji. Ni kweli njia ya aerial seeding inaweza kuleta ufanisi zaidi kwenye zoezi la upandaji miti kwenye vyanzo vya maji na itapunguza uchafuzi wa vyanzo vya maji kwa kudhibiti plastiki zinazotokana na viriba vya miche ya miti. Hata hivyo, njia hii inahitaji uwekezaji mkubwa katika hatua za awali. Hivyo, mwelekeo wa wizara ni kujipanga ili kuanza kutumia njia ya aerial seeding hasa katika maeneo ambayo hayajafikiwa.
Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Hii aerial seeding ambayo tunaizungumza Mheshimiwa Spika ni usambazaji wa mbegu kwa kutumia helikopta. Serikali inajibu kwamba ni njia nzuri na ni kweli Kenya wanafanya hivyo na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na sisi kama rais ana kampeni ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna upandaji wa miti kibiashara wa miti kama mipine imekuwa ikiathiri sana vyanzo vya maji. Tathmini ipi imefanyika serikali kujua miti hii ama iondolewe au iendelee kupandwa kwenye maeneo ya vyanzo vya maji hususan Makete? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, serikali ina mkakati gani wa dharura kwa sababu hali ya uharibifu wa mazingira kwenye vyanzo vya maji imekuwa ni mkubwa, tofauti na aerial seeding, wana mkakati gani mwingine wa kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge Festo Sanga kama ifuatavyo. Tathmini ya miti ambayo si rafiki kwa vyanzo vya maji tulishaipiga marufuku, na miti ambayo ya kibiashara hatuipandi katika vyanzo vyetu vya maji. Kwenye vyanzo vya maji kwa sasa hivi mkakati tunaoendelea nao ni kupanda miti rafiki na kukaribisha pia kilimo rafiki cha miti kama ya matunda ambayo hautifui eneo kubwa ili kupanda, lakini unachimba shimo moja unapanda. Kwa hiyo pia hauharibu uoto wa asili wa ile ardhi kuleta mmomonyoko, kuingiza tope kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo miti ile ya kibiashara ilikuwa ni mambo ya huko nyuma, lakini kwa sasa hivi serikali ya awamu ya sita ni ya kisasa, tunapanda miti ya kisasa rafiki wa maji. Na hapo Mheshimiwa mbunge nitakuwa nimekujibu maswali yako yote mawili.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani kuna haja ya kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii, watu wa TFS maeneo ya milima wanayopanda miti ambayo mingine ni ya kibiashara inaharibu hivyo vyanzo vya maji na kwa hivyo inaathiri hata upatikanaji wa mvua, na hayo yametokea kwenye milima mingi tu. Wanapanda miti, wanaondoa ile asili ambayo mwanzoni ilikuwa inazalisha maji. Nadhani utafiti pengine haukufanyika vizuri, lakini athari ni kubwa. Kwa hiyo mshirikiane Wizara ya Maji, sio lazima pale kwenye chanzo, lakini hoja ni kwamba miti tu upandaji wake lazima utazame kwamba eneo gani miti hii huleta mvua, miti gani na mambo kama haya. Kwa hiyo nadhani ni muhimu wizara hizi mbili ziwe zinashirikiana zinapotaka kufanya hayo mambo ya kupanda miti. Na nadhani nyuma yako tu hapo yuko Mheshimiwa Naibu Waziri anakuja hapa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.